Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake TIFFAH na NILLAN hapa. TIFFAH bwana ni mtoto ambaye analelewa kitajiri, ni mtoto ambaye analelewa katika malezi ya kitajiri, malezi fulani hivi safi, malezi fulani bora, ya pesa pesa ya kipesa pesa, lakini analelewa pia katika malezi ya kawaida, yani analelewa katika malezi aina zote, aina yote. Analelewa katika malezi ya kitajiri na malezi ya kawaida, kufundishwa kazi za nyumbani, kwa sababu mtoto asije akawa mtu mzima alafu akaanza kama misha za Diva the Boss, kwamba bwana hajui kupika, yeye anajua tu kupika chai na kuchemsha maji ya kuoga basi, lakini vitu vingine hajui, anajua kuchemsha chai na kuchemsha maji ya kuoga basi. Unaona bwana, Diva the Boss anakuambia mimi nikikupikia chai yangu ni hatari. Nikikupikia chai yangu mimi ni hatari. Kwa hiyo hajui chochote tofauti na kutengeneza chai. Kwa hiyo kitu ambacho watu wengi walikuwa na mdisi Diva kwamba bwana, wazazi wa Diva walikosea sana kumlea mtoto katika mazingira ambayo sio mazuri. Mwisho wa siku anakuja kuolewa inakuwa ni shida, kwa sababu Diva the Boss alikuwa anasema kipindi kile ambapo hajaolewa kuwa anahitaji mwanaume ambaye anajua kupika, anajua kufua, kwa sababu yeye hajui kupika wala hajui kufua. Kwa hiyo manake akawa anasema kwamba yeye anafua kwa mashine, na kama mashine labda imeharibika au hana mashine, basi kunakuwa na mfanyakazi ambaye anakuwa anamsaidia katika swala zima la kufua. So anapoolewa pia yule mwanaume pia lazima awe na mfanyakazi ambaye atakuwa anahusika kwenye kupika na kufua. Unapata vizuri. So yeah, lakini Abdurazak nadhani alipomuoa mwanaume ambaye yuko naye yule shehe, kuna kipindi ambapo alikuwa anamfundisha kupika na vitu kama hivyo, na Diva the Boss akawa anasema ameshaanza kujua kupika baadhi ya vitu kama pilau, nini, naona bwana ugali. Kwa hiyo anajifunza kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona hasara ya kutofundishwa vitu utotoni, unakuja kuanza kusumbua ukubwani, kwa sababu unakuwa unapata mji wako na nini, alafu haujui vitu kama hivyo ambavyo ni vitu ambavyo mwanamke lazima avielewe. Kwa hiyo TIFFAH anafundishwa hapa na mama yake namna ya kupika akiwa mdogo, kama hapo ambapo ameweza kutengeneza hizo ameweza kuandaa mayai pamoja na mikate, na akampelekea mama yake aweze kupata kifungua kinywa. Unaona bwana, kitu kizuri, kitu kizuri, kitu kizuri sana. Mtoto anakuwa huku akiwa anajua namna ya kuishi maisha fulani. Kuna kipindi ambapo alienda kule Uganda, by the way mwaka jana tu, kipindi amekuja hapo kabla ya Christmas. Manake tuweza kuona amepandishwa kwenye bodaboda na watu wakasema yes, natakiwa mtoto aelewe vitu tofauti tofauti, ili hata kama kesho na kesho kutwa pesa zimekata, basi anakuwa na flow tu na maisha. Yani maisha yote kwake ni poa, yawe ya juu yawe ya kimaskini, fresh, maisha yanaenda, au sio? Sasa mtoto wa kimaskini unakuta pia hajui kupika, inakuwa ni vichekesho. Kama tajiri wanapika, manake vipi kuhusu maskini? Takiwa ujue kila kitu bwana, kwa sababu hiyo itakusaidia huko mbeleni. Jamani, hebu nadhani tuangalie jamani video ambazo zimeweza kupostiwa na Zari Boss Lady kupitia akaunti yake ya Snapchat.
Thank you. Oh my goodness, thank you. I told her I'm not doing anything today. I was in bed. Look at her, look at her. Thank you. Oh my goodness, thank you. I told her I'm not doing anything today. I was in bed. Look at her, look at her. Oh, what are you cooking anyways?
More pancakes.
Thank you.
One's coming right up for you.
I Thank you, Mama.
You're the first one.
Not doing anything today. I was in bed. Look at her. Look at her. Thank you. Oh my goodness. Thank you. I told her I'm not doing anything today. I was in bed. Look at her. Look at her. Oh, what are you cooking anyways?
More pancakes.
Thank you.
One's coming right up for you. You're the first one.
Thank you, Mama. Thank you. Oh my goodness, thank you. I told her I'm not doing anything today. I was in bed. Look at her. Look at her. Thank you. Oh my goodness, thank you. I told her I'm not doing anything today. I was in bed. Look at her. Look at her. Oh, what are you cooking anyways?
More pancakes.
Thank you.
One's coming right up for you. You're the first one.
Thank you, Mama.